Ninayo furaha sana mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mmepata neema ya kumkaribia Mungu jioni hii ili kuweza kumfanyia yeye ibada. Kutokuwa na mabadiliko yanayoendana na nyakati husika. Leo ndio tunakwenda kusimama hapo. Tunamshukuru Mungu, jana tulikuwa na kipengele kizuri cha maombi. Kwanza tulikuwa tunatoa nyoka kwenye kuni, alafu tulikuwa tunaomba Mungu ashughulikie yale majeraha ambayo ilisababishwa na wale watu ambao tuliambatana nao kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu, jana Mungu amewafungua watu wengi. Kuna vitu Mungu anaendelea kufanya kwenye maisha yao. Sasa leo tutakuwa na ajenda ya kuomba Mungu kufanya mabadiliko kwenye maisha yetu. Hii ni pointi ya msingi sana. Ajenda yetu itakuwa yes, vizuri sana niwekee hapo. Ajenda ya maombi ya leo itakuwa ni kuomba nguvu ya mabadiliko. Hiyo ndio ni ajenda yetu. Save hiyo, tunza kabisa hiyo. Ajenda yetu leo maombi itakuwa ni kuomba nguvu ya mabadiliko. Mungu akitupa neema ya kufika huko, tutaendelea kuitazama vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nisikize vizuri. Kutokuwa na mabadiliko yanayoendana na nyakati husika. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilikuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabadilisha mambo yote ya kitoto. Paulo anatuambia alipokuwa mtoto mchanga alisema kama mchanga, alifanya kama mtoto mchanga, lakini alipokuwa mtu mzima akayabatilisha yale ya utoto. Maanake akaanza kuwaza kama mtu mzima, akaanza kuzungumza kama mtu mzima, akaanza kufanya mambo kama mtu mzima. Wakati aliopo akawa anafanya tofauti na wakati uliopita. Kama kuna kitu ambacho kinawaleta watu kwenye shida za kujirudia rudia sana, ni watu kutokuwa na mabadiliko yanayoendana na wakati. Yaani unakuta mtu ni mtu mzima lakini bado anafikiri kitoto. Unakuta mtu ameshapita nyakati ngumu za maisha, ameshapambana mambo mengi lakini habadiliki, ni yule yule. Sikia nikwambie, shetani anapenda sana watu wajinga. Imekuuma eh. Shetani anapenda sana watu, yani watu ambao hawabadilikagi. Anakugonga leo afu anakusikilizia umebadilika au bado kilaza uko vile vile, anakugonga tena. Utakuta anajirudia rudia kwa kamchezo kale kale. Kwa nini hubadiliki? Yaani kila siku unadanganywa wewe tu. Oh, mtumishi, wanaume wote ni waongo. Ukome. Sio wote, na baba yako naye ni mwanaume. Tatizo ni kwamba wewe mwenyewe hubadiliki. Wewe ndio hubadiliki. Kwa nini kila siku urudiwe changamoto ile ile? Unahitaji mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima ujue zama hizi tulizo nazo ni zama gani. Lazima ujue mahusiano ya leo na ya zamani yana tofauti. Lakini biashara unayofanya Bariadi sio unayofanya Mwanza, sio unayofanya Dar es Salaam, ni mazingira tofauti. Kama ulitoka kwenu Makete Njombe ukahamia hapa Bariadi, lazima ujifunze kufanikiwa na kufanya biashara kwa mazingira haya, kuishi na watu wa huku. Wasukuma na Wachaga ni watu wawili tofauti. Sisi huku tunakula na hatuna hata shida. Sisi yani huku msosi tunakulaga tu, yani hatuna shida. Lakini kuna mahali ukienda ukivamia sahani ya mtu na kutoa shingo. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko, mabadiliko yanayoendana na nyakati husika. Paulo mtu anasema alipokuwa kama mtoto, Afrika mtoto mchanga. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 17. Paulo anasema, Biblia inasema hivi, Mathayo sura ya 9 mstari wa 17. Wala watu hawatii divai mpya katika viliba vikukuu. Wala watu hawatii divai mpya katika viliba vikukuu. Na kama wakitia vile viliba hupasuka, na divai ikamwagika, na vile viliba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viliba vipya. Nisikie mwana wa Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, wala watu hawatii divai katika viliba, divai mpya katika viliba vikukuu. Kwa nini? Wakitia divai mpya kwenye viliba vikukuu, viliba vitapasuka na divai itamwagika. Anasema wala watu, hebu sema wala watu. Watu hawafanyigi hivyo. Sasa Yesu anawaambia ikiwa watu hawafanyi hivyo, hawatii divai mpya kwenye viliba vikukuu, mimi Yesu je, ninawezaje kutia divai mpya kwa watu wa zamani kwenye viliba vya zamani? So kuna kitu watu hawa walikuwa na kihitaji kipya. Kuna upako mpya ambao Yesu alikuwa, hawa watu walikuwa na uhitaji. Lakini Yesu akiwaangalia anasema, ninawezaje kuachilia upako mpya kwa watu wale wa zamani? Kuna kitu kipya walikuwa na kihitaji wakipokea kutoka kwake, lakini akiwaangalia hawajabadilika, ni wale wale wa mwaka juzi. Anawezaje kuachilia divai mpya kwa watu wa zamani? Jana nilikwambia kuna wakati Mungu anataka kukufanyia jambo, lakini changamoto akikuangalia wewe anakuona wewe bado ni kiliba cha zamani, ni kiliba kikukuu, alafu unataka kitu kipya. Mungu anakuangalia anasema, nitampasua, nikitia tu divai atapasuka. Hivi kwa mfano jifikirie, yani akaunti yako haina hata 50,000. Yaani una kama ukisifika 45,000, 50,000, 25,000 unachanganyikiwa kabisa. Hulali ndani. Alafu naomba Mungu akupe milioni 10. Hivi nafikiri Mungu akikuangalia wewe na akaiona ndoa yako bado ni changa, akaona watoto wako bado wanakuhitaji, Mungu sometimes anakurudia anasema, nikimpa ndinga huyu, nikimpa hizi hela huyu, hii ndoa ndio imevunjika. Kwa Mungu anachokifanya ni nini? Anasema acha kwanza abadilike, kiwe kiliba kipya, ili divai mpya nikitia isipasuke. Kwa kuna watu wapo kwenye shida kwa sababu Mungu amewahurumia. Menuna eh? Sisi ndio hivyo. Yaani Mungu anasema nikimtia divai mpya huyu, ninampoteza yeye na divai yangu inamwagika. Haujaona kuna watu ambao walipobarikiwa, Mungu alipowabariki sana, ndio maisha yao yakaribia kabisa. Haujaona hao? Walipofanikiwa wakaacha maombi, wakaacha ibada, wakawa wapagani kuliko kwanza. Sasa Mungu anakupenda, hataki kukupoteza. Usipokuwa na mabadiliko, uwe na uhakika kuna mambo Mungu hatayafanya kwako. Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya kufahamu kuhusu mabadiliko. Mambo ya kufahamu. Kuna mambo ya msingi sana ya kufahamu kuhusu mabadiliko. Jambo la kwanza, kuna mambo Mungu, andika jambo la kwanza. Kuna mambo Mungu hatayafanya kwako mpaka umebadilika. Kuna mambo Mungu hatayafanya kwako mpaka umebadilika. Ni jambo la msingi sana kuandika kwenye notebook yako. Sababu kuna mambo Mungu atakuzuilia kuyafanya mpaka umebadilika. Kwa mfano, kuna namna ambavyo Mungu akukubali, kuna mambo ambayo Mungu hakuyaachilia kwa Ibrahim, kwa Abraham, mpaka Abrahamu amekuwa Ibrahim. Na nitakuonyesha mchakato wa kumfanya Abrahamu kuwa Ibrahim. Haukuwa mchakato wa kitoto. You know? Kuna mambo Mungu hawezi kuyafanya kwa Abraham mpaka Abrahamu amekuwa nani? Ibrahim. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, wakati Mungu anamuita Ibrahim, Abraham. Aliyeitwa ni Abraham, sio Ibrahim. Na ukaona Mungu anapokuja kumbadilisha jina, kumfanya kuwa Ibrahim, kuna mchakato ulipita. Abraham alipokuwa Abraham alimzaa Ishmaeli. Lakini mpaka kuja kumzaa Isaka ilibidi Abrahamu abadilishwe kutoka kuwa Abraham awe Ibrahim. Ninachozungumza, ukibaki kuwa Abraham, kuna mambo Mungu hataruhusu kwako. Mungu hatamruhusu Isaka azaliwe kwako mpaka umetoka kuwa Abraham umeenda kuwa Ibrahim. Sasa angalia mchakato Mungu anaomfanyia Abraham ili kumgeuza jina kutoka kuwa Abraham kuwa Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 utasoma kwa muda wako. Ni wakati Mungu anaingia maagano na Ibrahim na Abraham. Na maagano yale yanamlazimisha mzee Abraham kuingia kwenye tohara ya uzee. Yaani mzee Ibrahim alitahiriwa, sawa eh? Siku moja na Ishmaeli. Ngome nasoma miaka 97 hivi, 98. Anatahiriwa siku moja na mwanae. Lengo la Mungu ni nini? Kumtoa kuwa Abraham, kumfanya kuwa Ibrahim. Baada ya tohara, Mungu akamwambia tangu sasa hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema mabadiliko kutoka kuwa Abraham kuwa Ibrahim. So unamhitaji Isaka Unahitaji mabadiliko. Na nitakwambia mabadiliko unayotakiwa kuwa nayo ni mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya kuwaza, mabadiliko ya kuamua, mabadiliko ya kutenda. Kuna mambo usipobadilika namna ya kufikiri, kuna mambo mapya yatazaliwa kwako. Mambo ya kiimani usipobadilika, kuna vitu havitazaliwa kwenye maisha yako. Utabaki kuwa Abraham mwenye Ishmaeli, mtoto aliye nje ya agano, ambaye hatazaa taifa, mataifa. Lakini ukihitaji mabadiliko, Mungu afanye mambo makubwa kwako, unatakiwa kubadilika. Kwa jirani yako, unatakiwa kubadilika. Sasa nazungumza kitu, lakini pia Yakobo. Kuna neema ili iachiliwe kwake, inatakiwa Yakobo atoke kuwa Yakobo awe Israeli. Na ili kuwa Israeli kulikuwa kuna vita na malaika. Alipambana, alikuwa anatembea namna hii, alitenguliwa nyonga. Ile vita na malaika ikambadilisha jina, akapata mabadiliko. Sisi naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mabadiliko. Sikia vizuri, kuna watu ambao wamekwama mahali pamoja, lakini kuna wengine ambao changamoto zinawajirudia rudia kwenye maisha yao kwa sababu tu ni wabishi. Yaani wao hawaamini kabisa kwamba mke wake anaweza akamshauri. Kuna changamoto hazitakoma kwako mpaka ubadilike, uache ubishi. Yaani kuna watu ni wabishi, anaamini kwa sababu yeye ni mwanaume hawezi kushauriwa na mwanamke, hawezi kushauriwa na watoto, hawezi kushauriwa na, yaani yeye akiamua mimi ndio nimesema, utakufa hivyo. Yaani kuna vitu havitatokea kwako mpaka ubadilike. Mungu anakuangalia, anakutumia watu wa kusaidia, wa kushauri, lakini kwa sababu ya ubishi wako hubadiliki. Kila siku wewe ni yule yule, jana, leo na hata milele. Wewe ni Yesu. Yaani kuna watu ni wabishi. Kuna wengine ni dharau. Yaani ukianza kumshauri anakuangalia juu mpaka chini, anakupandisha, anakushusha, anakupandisha, anakushusha. Unahitaji mwambie jirani yako acha dharau. So changamoto hazitakoma ikiwa haubadiliki. Sababu kuna wakati Mungu atauleta msaada kwa mazingira ambayo wewe hukutegemea. Na kanuni ya Mungu huwa anatumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Sasa wewe unasubiria vyenye nguvu ndio vije vikutie nguvu. Kumbe Mungu anatuma vinyonge vije vikusaidie wewe uliye dhaifu. Unaelewa? Vita iliyoshinda maamiri jeshi wa Sauli na Sauli na vikosi kazi na silaha zake za moto ilikuja kumalizwa na kijana mchunga mbuzi Daudi, ambaye hana mkuki, hana risasi, ana jiwe na kombeo. Kwa kuna wakati unaweza kujikuta kwenye mazingira magumu na umesubiria msaada, alafu Mungu anatuma mnyonge, anatuma dhaifu. Ni Daudi, ana kombeo na ana jiwe. Unamwangalia unasema, unawezaje kupigana na mtu huyu? Yeye ni mtu hodari wa vita tangu ujana wake, na wewe ni kijana mdogo tu. Anakuambia mimi nitampiga kwa jina Bwana wa majeshi. Ukimwangalia haingii akilini, lakini ndio Bwana amemtuma kukusaidia. So kama unadharau, imeenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama naongea na mtu hapa. Unanielewa sasa? Punga mkono wako juu. Mwambie jirani yako nataka kubadilika. Usidharau, usiwe mtu wa kudharau. Usiwe mtu wa kisilani. Kuna watu ambao wamejenga chuki, yani alimchukia mtu mwaka mpaka alishausahau. Mahubiri ya msamaha huwa yanakuja, si tiba ya moyo inakuja, yeye anaingilia huku, akitoka hapa akifika nyumbani kiriba kile kile. So mabadiliko usipoyakubali, umekataa kupokea divai mpya. Unapokataa kuwa kiriba kipya, umekataa kupokea divai mpya.
Inua mkono wako kwa Bwana, sema Bwana Yesu, ninaomba unibadilishe. Ninaomba upako wa kubadilika kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza anasema hivi. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Kabla Uzia hajafa hakuna kumwona Bwana. So unahitaji kumwona Mungu kwa namna nyingine kwenye maisha yako. Lazima ukubali Uzia wako afe. Lazima ukubali mabadiliko. Uzia wako afe. Kiburi chako, uchoyo wako, uongo wako. Hauhitaji kuwa kiriba kipya, hauhitaji divai mpya. Full stop. Jambo la pili. Jambo la pili. Mabadiliko ya wakati. Mabadiliko ya wakati. Mabadiliko ya wakati yatakufanya kuwa bora katika kila mazingira. Mabadiliko ya wakati. Ninachozungumzia hapa, lazima mabadiliko yako yaendane na wakati. Mabadiliko yakifanyika nje ya wakati, utachelewa kupata divai mpya. Kwa mabadiliko ya wakati yatakufanya kuwa bora katika kila mazingira. Mambo ya kufahamu hayo kuhusu jambo la pili. Nimesema mabadiliko ya wakati yatakufanya kuwa bora katika kila mazingira. Hili ni jambo la msingi sana. Kuna watu wanakuja kubadilika lakini wameshachelewa. Yeye unakuja kuamka usingizini, muda wako umeshapita. Kwa sababu gani nakwambia? Kuna mambo ambayo huwa yanatokea kwenye maisha yetu na yanakuwa na faida tu iwapo yatatokea kwenye wakati sahihi. Sasa mabadiliko yakiendana, mabadiliko yanatakiwa kuendana na wakati. Na yakiendana wakati humfanya mtu kuwa bora katika kila mazingira. Kwa nini? Ukienda kwa wahivi unakuwa wahivi kwa sababu unabadilika, unafanikiwa kule. Ukienda kwa wahivi unabadilika, unakuwa hivyo na unafanikiwa kwa hawa. Ukienda kwa wahivi unakuwa hivyo na unafanikiwa kwa hawa. Kwani mabadiliko yako yanaendana na wakati, unakuwa bora kwenye kila eneo. Kuna ofisi zingine ukienda hata kama ni wa kiroho, uwe na nidhamu kwenye kufanya maombi. Lakini ukifika tu naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kikao, wanakusikia, watakuangalia, sasa mabadiliko yaendane na nini? Jambo la tatu nimesema ndio la pili. Sasa jifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Jambo la nne, jifunze kutokana na makosa ya kwako au ya wengine. Sikieni kwa mimi mwana wa Mungu, kuna vitu Mungu huwa anaviruhusu kwenye maisha yako. Anaviruhusu mwenyewe mwenyewe kwenye maisha yako ili viweze kukufundisha kitu. Ili viweze kukufundisha. Kwa lazima ujifunze kutokana na lile kosa ulilofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Jifunze kutokana na makosa. Jifunze kutokana na makosa. Jifunze kutokana na makosa. Lakini nzuri sana hii hapo. Ile ya nne ile, jifunze kutokana na makosa ya kwako au ya wengine. Hii ndio inazaa ya tano. Kawaida ya maisha, usipojifunza kwa makosa yako ya kwanza na usipojifunza kwa makosa ya watu wengine, kuna watu watajifunzia kwenye makosa yako. Itakuwa mama akianza kuonya wanaye, anakaa anambia, kaeni waambie, mnamuona yule yule huyo kapita huyo na sketi ya kijani huyo. Wanatoa mfano kwako. Kwa nini? Kuna watu walipita kwenye maisha yako wewe kujifunza kwao. Mimi nakwambia kabisa, ukiwa wewe ni mwanafunzi unasoma na unataka ujue utamu wa elimu, angalia wasomi waliofanikiwa wanavyokula bata. Lakini ukitaka kujua kwamba kukataa shule ni upumbavu na kuna mateso, tembelea mgodini.
Kaangalia wachimbaji wadogo wadogo wanavyoteseka. Tembelea kwenye mgodi wa kuponda kokoto, kawaangalie kilichowakuta. Nenda kawaangalie wanaokata kuni porini kuchoma mkaa, wanavyoitafuta 20,000 ya gunia. Ukiangalia sasa hivi hawa wote walikuwa hawana shule, walikuwa hawana akili shuleni hao. Utagundua kwamba kuna ambao walikuwa na akili lakini walikuwa wanapiga walimu shuleni. Utagundua kwamba wako ambao walikuwa na akili lakini walikuwa wanaona sala yao ni kuvuta bangi, hawataki kusoma. Ukirudi huku unaangalia makosa yao, unajirekebisha wewe. Mwalimu akikwambia chuchumaa, unakaa chini kabisa, alafu unachuchumaa. Akikwambia ita mvua, unaita mvua na jua kwa pamoja. Kwa nini? Unajua kilichowakuta wengine kisinikute mimi. Na nikwambie kwenye maisha haya kuna watu Mungu huwa anawaleta kwenye maisha yako, sio uwatazame ili uwacheke, ila uwatazame ili ujifunze kitu kutoka kwao. Changamoto kubwa ni kwamba wewe unapokutana watu walioharibikiwa, unawaangalia, unawacheka, unawazomea. Mungu anawaleta kwako kama darasa, uangalie mahali wao walikosea, ili na wewe usikosee kama wao. Mimi nakwambia kabisa, unayemwona amezeeka leo hana nyumba, amezeeka leo anapanga, anahangaika, ni mzee na familia kubwa, lakini hana eneo la kupumzisha maisha yake na watoto wake na familia yake. Ukimwangalia leo usimcheke, angalia na wewe kuna mvi zinaanza kutokea, unakoelekea ni kule kule. Unaweza kumcheka leo na wewe watu watakucheka kesho, kwa sababu njia ni ile ile. Kuna watu Mungu anawaleta kwetu kama shule. Unashangaa inakuwaje wewe unaishi katikati ya watu ambao wana shida, afu wewe peke yako una kaunafuu. Huelewi tu, uko darasani. Usipotumia vizuri hilo darasa, unayoyacheka leo na wewe kesho watakucheka wengine. Alafu wazazi wengine na watu wengine watasema, mmemwona fulani. Shida ni nini? Wewe kujifunza kwa makosa ya watu wengine. Watu wanajifunza kwa yako. Sipendi sana hiki kitu, lakini nimejifunza sana kutazama maisha ya watu na kujifunza kitu kutoka kwao. Usijifunze tu kwa waliofanikiwa, jifunze pia kwa walioshindwa. Na mimi nikwambie kabisa, watu wengi mnapenda kutazama sana maisha ya watu waliofanikiwa, halafu mnangamua, mnatazama mbinu za namna walivyofanya wakafanikiwa. Acha hayo mambo. Kila mmoja hapa duniani ana njia yake. Njia ya kufanikiwa mtu mwingine sio njia ya kwako. Umeelewa vizuri eh? Yaani maisha kuna wakati mfumo unabadilika. Hesabu inaweza kuwa ni moja lakini majibu yakawa tofauti. Njia inaweza ikawa ni moja lakini matokeo yakawa tofauti. Wakati mwingine inatakiwa utazame maisha ya walioshindwa ili kujihadhari na kile kilichowafanya washindwe. Kuna ambao walipenda outing wakiwa vijana, wakapenda mitoko wakiwa vijana, starehe zikazidi matumizi. Sio vibaya kustarehe mpendwa, si unajua hata mimi napenda starehe, lakini anasa kwa maskini hazifai. Mimi nakwambia anasa kwa maskini hazifai. Anasa sio dhambi. Anasa ni kula, ni kustarehe. Shida yako kufikia anasa ni dhambi. Yani kula bata. Maskini haruhusiwi kula bata. Yani kula kulingana, yani kula chini ya kipato chako ili siku moja na wewe utoke kwenye shida ulizonazo. Lakini ukitazama maisha ya waliofanikiwa wanakula bata na wewe unajirusha. Tutajifunza kwenye maisha yako. Tutakutolea mfano tu. Mimi nakwambia kabisa, yani walimu darasani watolea mfano kwako. Kwa nini? Hukujifunza kupitia makosa ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena maskini haruhusiwi kula bata. Nasa haimfai maskini. Waishi maisha ya kawaida. Unaoyaona ya kwenye TV waachiwa kwenye TV. Sasa umeshachanganyikiwa, unaishi chumba kimoja cha kupanga. Hicho ndio store, hiyo ndio sitting room, hiyo ndio dining room, hilo ndio jiko. Alafu kila wigi likitoka umo, kila gauni likitoka umo, kila simu ikitoka umo. Wewe, watu watajifunza kupitia wewe.
Watu watajifunza kupitia wewe. Ishi sawa sawa na kiwango cha kipato chako, tena uende chini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisikia wamekalangiza kwa jirani kumenukilia, nasema na mimi acha niwajibu leo. Sikia nikwambie, kuna namna ya kuwajibu wajibu kwa akili. Nenda kwa wanauza kitimoto, chukua hata mifupa, rusha kwenye moto, vinukie, potelea mbali. Kwani shida ni nini? Si ni harufu? Si unataka harufu bwana? Wamekuchoma pua, umetosheka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kubadilika. Unahitaji kubadilika, mwana wa Mungu. Unahitaji, usipobadilika, mimi nakwambia dharau hazitakoma kwako. Watakudharau ndugu zako, watakudharau watoto wao. Itakuwa ni mfano limjomba lenu lile liko Bariadi, limama yenu mdogo, wanakusema, wamekaa kwenye sitting room, wanaangalia kado, wanakuzungumza wewe. Unahitaji kubadilika ili kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Unahitaji kubadilika ili uwashangaze waliokudharau. Inawezekana ukibadilika, wale waliokuona hufai leo, wakakutafuta tena tena kwa heshima, wakakuheshimu. Inawezekana ukibadilika. Sijui naongea na mtu hapa. Mimi nakwambia inawezekana. Hebu sema inawezekana. Kwa sauti kubwa sema inawezekana. Hakuna aliyeumbwa kushindwa siku zote. Hakuna aliyeumbwa kuferi siku zote. Mtu yoyote anaweza akabadilika na akafanya vizuri. Mtu yoyote hapa duniani aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu anaweza kushangaza ulimwengu. Lakini tu akubali kubadilika. Lakini kwa namna ambavyo watu wanaishi, Wakristo mlio humu, unasikia leo hapa yanaingilia huko. Yaani wewe ni yule yule jana leo bagosha. Unaishia kuwasema tu watu. Unaishia kutamani tu vitu vya watu. Badilika, na wewe unaweza kununua ya kwako. Lakini lazima ujue kutunza. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu, ubadilike kwa jina la Yesu. Kitabu cha Injili ya Luka 13 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba lake la mzabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mingapi? Mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akamjibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu, nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye ni vema, la usipozaa ufanyaje? Bwana mwenye shamba, sema Bwana mwenye shamba alichoka kuuvumilia mti ambao umekaa bila kuzaa matunda miaka mingapi? Alipoenda kuukata, yule mtunzaji wa shamba akaomba ule mti uongezewe miaka mingapi? Jumla imekuwa miaka mingapi? Anasema usipozaa hapa ukate. Ninapozungumzia mabadiliko, kuna vitu ambavyo unavifanya na havina mabadiliko miaka yote, lakini umeving'ang'ania kama ulifunga navyo agano. Ukiwa unafanya biashara, muda wa kuivumilia biashara isiyo na faida miaka mitatu, ikizidi sana minne. Ukiona ile biashara haibadiliki, achana nayo. Menuna. Unaishi na mchumba haeleweki miaka mitatu, twende nyumbani haendi, ukanitolee posa haendi, helelele jamaa, ukienda message, ukiona tu message ujue kuna wingu la mvua. Ni mpuzi yule, ni mpuzi kabisa. Miaka mitatu, mwaka wa 4 hasomeki. Malize mwenyewe, fanyaje? Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Kiwango cha kuvumilia ni miaka 4. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu akupe nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe nguvu ya mabadiliko kwa jina la Yesu. Akupe upako wa kubadilika kwa jina la Yesu. Ubadilike mtazamo wako. Yaani wewe mtu anaamini kwamba yani bila hapo hawezi kutoka. Mimi nakwambia ziko sehemu nyingi unaweza kutoka.
Watu waamini bila huyu mimi siwezi. Nakwambia dunia ina watu wengi, sio huyo tu, wapo wengi. Oh, huyu nikimwacha sasa mtumishi, unajua nikimwacha, ukimwacha kwenda gani wewe? Achana naye, Mungu atainua wengine. Unang'ang'ania kupe wa nini? Mwache aende zake mwana kwenda kwa jina la Yesu. Badilisha mtazamo, badilisha fikra zako, badilisha. Yani ningekuwa na uwezo mimi ningeingia kwenye ubongo wako nikakolokocha kolokocha kolokocha kolokocha. Sababu kuna watu wameng'ang'ania vitu ambavyo haviwafikishi popote, wameng'ang'ana